DSJ Broadcasting Competition, tunaanza na wewe.
Bilionea duniani wakati ule anaitwa Bill Gates akiamua kutoa kiasi cha shilingi bilioni 45 ili tu asiendelee kuwepo kwenye orodha ya matajiri. Huku nyumbani Tanzania wanamuziki wanaendelea kujiita majina ya matajiri na wanaendelea kushindana ili kuwepo tu kwenye orodha ya kuwa matajiri. El Nino ndo jina langu. Ukitaka kunipata kwenye Instagram hakikisha unaandika ELNINO, alafu hakikisha unaweka _poisonvoice. Yes, karibu kwenye News Buzz, sehemu pekee ambayo unapata habari zote za kiburudani ambazo zimetokea ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Kama nilivyokuambia awali, bilionea namba moja ambaye aliwahi kuwa namba moja kwenye orodha ya matajiri au mabilionea duniani anataka kutokuwepo kwenye ile orodha, si ndio? Lakini nyumbani huku Watanzania na wasanii wote wanataka kuendelea kuwepo kwenye orodha ya watu matajiri. Sasa wewe ambaye unanitegea sikio hivi sasa popote ulipo, hakikisha unanitumia ujumbe wako mfupi kwenye nambari ya simu 0629 41 52 56, alafu niambie ni kitu gani au ni orodha gani ambayo wewe upo right now unahisi kama hu deserve, inabidi uache wengine wapate hiyo nafasi, hutaki kuwepo tena, ushuke. Niambie, share na mimi. Mimi kama mimi sioni kama kuna nafasi yoyote inahitaji kuto kuwepo. Nataka kuwepo kwenye kila eneo. Yo, let's pay the bills. Tunalipa bili alafu tukirudi sasa tunadondoka na news buzz ambazo ziko ndani ya nyumbani hapa Tanzania, Bongo, Dar es Salaam. As I told you, El Nino, that's my name. Yeah, let's pay bills.
2018, 2019 mpaka 2021. Tumetisha.
Tajiri wa ladha na sauti tamu hapa nyumbani Tanzania, wenyewe wanapenda kumuita Mopao himself. Namzungumzia Barnaba Classic. Yeah, last weekend amefanya jambo lake bana pale Mlimani City, alikuwa na uzinduzi mkubwa sana wa album yake ambayo inakwenda kwa jina Love Sound Different. Kama ambavyo tunajua, Barnaba yuko kwenye game takriban miaka 18 hivi sasa. Kwa hiyo anafanya poa poa to the maximum. So last weekend alikuwa kipande hicho hapo, alikuwa na uzinduzi wa album yake. Yeah, alifanya vitu fulani ambavyo vilikuwa amazing na kila mtu ali appreciate kile ambacho Barnaba alikifanya. Tukiachana na mtu mzima Barnaba, tunakuja kwa Badman himself, namzungumzia Tundaman. Huu mwaka umekuwa kama mwaka wake wa mafanikio baada ya yeye mara ya kwanza tu wakati mwanzoni mwa miezi iliyopita hapa kudondosha ngoma akiwa na mtu mzima Harmonize, Konde Boy Jeshi, ngoma inaitwa Badman, kwenda viral na kuhit kila kona, watu wakawa wanaruka nayo, akasema hapana, hii ndio njia ambayo natakiwa kuitumia na kufika ambapo napohitaji. Sasa mtu mzima hakuishia hapo. Last weekend pia naye alikuja na ngoma kali ambayo amemshirikisha Kontawa. Yeah, pia naye ngoma yenyewe ikafanya poa, ika break through the internet. Lakini sasa hivi mtu mzima Tundaman ametudondoshea EP yake inaitwa 2022, akimaanisha mwaka huu, yani akimaanisha kwamba mwaka huu ni wa kwake. Kwenye hiyo EP sasa, kama unapata time nenda, kuna ngoma ambayo kashirikiana na Harmonize Badman iko pale juu, lakini pia ipo Kizaazaa, yuko mtu mzima Ali Kiba, lakini namba 3 iko Mchawi Mbovu.
Tukizungumzia kukua na kutandikwa kwa mziki wa Afrika Mashariki mwaka 1990 plus 254 na maanisha Kenya, kuliibuka recording label inayofahamika kama Ogopa DJs. Hii ni timu ya kutengeneza na kurekodi mziki nchini Kenya ambayo pia inahusika na kuandaa matamasha. Ogopa DJs walifanikiwa kuwatoa wasanii kama Jose Chameleone pamoja na Bebe Cool. Ngoma inayotoka kusikiliza ni ya AY, inaitwa Usijaribu. Ninachotaka kukwambia ni kwamba kuanzia audio, video pamoja na production nzima ya ngoma ilifanywa na Ogopa DJs. Karibu sana kwenye Turning Point, na hii ni sauti ya mjumbe inayokalisha mitaa ya kiburudani. Naitwa Dylan D D3 na hii ni DSJ FM. Turning Point on Air, tukianza na story namba 1. Bwana, leo tumefanikiwa kupiga story na hitmaker wa Usijaribu kama ambavyo umetoka kumsikia hapo mwanzo, namaanisha AY, na hivi ndivyo ambavyo amefunguka. Hivi unafahamu kwamba AY aliwahi kulala kwenye container kwa muda fulani kabla hajatoboa? Huyu hapa AY, tumsikilize.
Okay, tulipomaliza shule hapa Dar es Salaam nilikuja na Baf G. Nilipokuja hapa nilikuwa na mimi sijui nikoje. Nina hiyo kitu kwa sitaki kwenda sijui kwa shangazi. Nilichofanya nilikuwa nilikuja hata tukaanza kutafuta record deal hapa, yani hata studio ya kulipia na nini. Ndio tukaanza kurekodi pale kwa tukarekodi wimbo kwa Master J. Sasa hiyo time ilikuwa Moments ambazo naweza kukumbuka ni kuwa kuna wakati ilikuwa ikifika jioni au tunaweza kupiga show, labda zile show ambazo talent shows zilikuwa zinafanyika, lakini ikifika usiku sasa hivi labda saa 7 saa 8 watu wote wanaingia mtaani. So ilienda ilienda sasa ndio ikafika time nilikuwa nimeshaanza kukaa na Buff G, so ndio tukapata pale kwenye container. Container lile ni la fundi cherehani. Fundi cherehani anakujaga asubuhi sana. Yeah, so saa 12 lazima umetoka. Baada ya kutoka pale pia nilisha kuishi kwa kina GK.
Of course huyo alikuwa ni AY, na hivyo ndivyo ambavyo amefunguka kuhusiana na masuala mazima yeye kuishi kwenye container. Ninachotaka kukwambia ni kwamba usijaribu kukata tamaa kwa kuona kwamba unaishi kwenye chumba ambacho ndani kuna gesi na vile vile sufuria zipo chini ya uvungu. Asante sana kwa kuchagua Turning Point mwanzo mpaka mwisho. Mimi ni mjumbe ambaye nawakilisha mitaa ya kiburudani, naitwa Dylan DD3, na hivyo ndivyo ambavyo na sign out.
Watu wa mwaka 1982 tunapatana vyema. Pole kwa wale wa 2005 wanachenga tu. Huwezi kuamini mziki wa toka mwaka 1982 bado unakonga nyoyo, tena unavuta hisia za wasikilizaji. Leo bwana, nipende kukukaribisha katika kiwanja cha burudani cha Zakale. Ni mimi Victoria Samuel Silwimba, dada mwembamba, sauti kubwa. Hii ni DSJ FM 104.6. Aha. Na leo kwenye burudani za kale, leo kwenye burudani ni kuburudika, hakuna stress. Weka stress nyuma, mbele burudani. Na leo katika Zakale tunaangazia wimbo wa Embe Dodo ambao unakukonga nyoyo saa hii. Napenda kukujuza mambo machache kuhusiana na huu wimbo wakati unaburudika taratibu. Watu wa zamani hatutaki kutoka jasho, yani tunacheza taratibu. Sasa niseme kidogo kuhusiana na embe dodo. Embe dodo ni tunda bwana lenye unjano wake, usukari wake na utamu wake, na umefananishwa na mwanamke mzuri mrembo, mzuri wa kuvutia. Natumaini msikilizaji umezungukwa na watu popote ulipo. Kama upo karibu na embe dodo mwambie mashallah. Kama upo karibu na limao mwambie subhanallah. Kazi ya Mungu haina makosa. Sasa bwana, wimbo bwana umeandikwa na Frank Amplik, huyu kutokea Tanzania kule Tanga, mapenzi alikozaliwa, ambako wanasema mumeo akienda harudi. Sitaongea sana, watu wa Tanga wasije wakanipiga mawe. Sasa wimbo bwana umeandikwa na Mtanzania, lakini cha ajabu umeimbwa na bendi kutoka Kenya. Unajua ni kwa sababu gani? Hebu leo nikujuze huku ukiwa unaburudika. Bwana huyu Frank aliandika wimbo ni Mtanzania, lakini alienda kuishi Kenya kwa sababu ya sababu za kimasomo, ndipo ikapelekea wimbo kuimbwa na bendi kutoka Kenya inayoitwa The Mushroom. Lakini mpaka leo wimbo bado unabamba. Wasanii wa sasa tunakwama wapi jamani? Maana miaka mingi mno. Na kuthibitisha hili umefanyiwa cover na waimbaji wengi kama vile Eben kutoka Kenya, alimshirikisha Banana mwaka 2013, pia Beka Ibrozama kutokea Tanzania mwaka 2015. Tunakumbuka Embe Dodo ilitajwa pale. Bwana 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 bwana, huu wimbo ni mtamu. MDJ ongeza sauti kidogo. Wewe DJ kamata kidogo. Jamani, naona mnafurahi, lakini Waswahili wanasema ukicheza ngoma angalia na jua. Na mimi ni Mswahili, nikiangalia mwelekeo wa jua unaniambia niseme asante kwa kuchagua DSJ na kuchagua kuburudika pamoja na mimi. Mimi ni Victoria Simon, dada mwembamba mwenye sauti nzito. Hadi siku nyingine.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo kabisa, unazidi kupata mawimbi ya amani na upendo unaozidi kutamalaki ndani ya mipaka ya Tanzania. Karibu kwenye The Info Package katika DSJ FM 104.6 kila siku ya saa 9 kamili mpaka saa 9 na dakika 5 za mchana. Hiyo ni kila siku ya Jumatatu mpaka Ijumaa. Hapo unakutana na Mr. Fact Samson Kesi, mimi mwenyewe na kuwa nilisongesha gurudumu kama hivyo. Napewa udhamini wa nguvu na DSJ College. Hichi ni chuo cha uandishi wa habari kinachopatikana Ilala Bungoni, Sharushamba, mkabala kabisa na majengo ya zamani zilipokuwepo ofisi za BASATA. Zilipokuwepo ofisi za BASATA. Na tunakuwaga tuna story kutoka ndani mipaka ambayo tunasema ni Bongoland, alafu kuna story nyingine kutoka kule Mamtoni ambayo tunasema ni Unyamwezini. Na katika story namba 1 hii leo tunaamka na story ya taarifa za simanzi kwenye tasnia ya burudani katika kiwanda cha filamu, kwa tasnia hiyo kuondokewa na mwigizaji Farid Sabu maarufu kama Mama Sonia, ambaye alikuwa msanii wa Kaole Sanaa Group na kuigiza kwenye maigizo kama Dira, Garika, Taswira, Na mengine mengi. Mama Sonia alifariki akiwa Unguja Zanzibar, na imeelezwa kwamba alikwenda kutembelea familia yake akaugua na kufariki hapo jana. Sasa niliongea na Steve Nyerere ambaye ni mmoja wa waigizaji na ameambia The Info Package haya yafuatayo.
Live kupitia Info Package ya 104.6 DSJ FM. Hivi taarifa za kifo ziko vipi?
Na mimi kweli nimepata taarifa hiyo kutoka kwa rafiki yake wa karibu na mtu ambaye anafanya naye kazi masaa 24, Lamata. Na Lamata ni kama unavyojua ni director wa Jua Kali. Nilipigia simu kunieleza ile tukio lililotokea Zanzibar, na unajua yuko Zanzibar yeye, kwa hiyo kanieleza hilo tukio hilo kwamba kila kitu kitafanyikia Zanzibar. Kwa hiyo tumemshukuru Mungu kwa kila jambo. Yeye alikuwa maarufu, amefanya kazi miaka ya nyuma, ni mmoja kati ya wamama tegemezi sana katika industry ya filamu Tanzania. Sisi kwetu tumepoteza pengo, tuwape pole wasanii wote wa Tanzania, wadau, mashabiki zake. Alikuwa ndo msanii wa kwanza kufanya filamu na kina Kanumba, Roy kama unakumbuka, lakini vile vile alikuwa ni mmoja kati ya madirekta wazuri.
Ulipata kujua sababu zilizopelekea kifo chake?
Ya, nadhani ilikuwa ni pneumonia inamsumbua, lakini tulivyoambiwa ni kwamba walikuwa wameiweka katika mfumo fulani hivi, unajua familia hizi. Kwa namna moja ama nyingine, mimi sio mwongeleaji sana wa hili jambo kwa sababu Lamata yupo. Kikubwa zaidi ni kuwapa pole familia, na naamini kule ndugu zetu tuna taasisi kule Zanzibar kubwa tu za tasnia, naamini watatuwakilisha vyema kabisa. Wapo wasanii wanaondoka leo muda huu wanaelekea Zanzibar.
Okay, poleni sana Steve.
Nashukuru sana.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hivyo ndivyo safari ya Mama Sonia imehitimika hapa duniani. Jambo ni mimi na wewe, je, safari yetu itakuwa mwisho wake ni upi? Na tumeenda sasa ugaibuni, Unyamwezini, tumetua pale nchini Marekani na kukutana na mwanamitindo Kim Kardashian ambaye yeye ametoa mitazamo yake juu ya mashtaka yanayomkabili Gunna ambaye ni msanii wa hip hop akitokea kutaka atolewe jela wakati akisubiri kesi inayomkabili kusikilizwa. Kim Kardashian ambaye amesaidia watu wengi kutoka gerezani kwa miaka mingi hivi sasa alitumia ujumbe kupitia ukurasa wake wa Twitter na kumuunga mkono rapa huyo kwa kuweka hashtag ya Free Gunna huku akitikisa kichwa kwa moja ya nyimbo maarufu za Gunna. Nikukumbushe tu kuwa miezi ya mwanzoni mwaka 2022 Young Thug na Gunna walishtukiwa kukutwa na madawa ya kulevya aina ya methamphetamine, hydrochloride pamoja na bangi kwa nia ya kuzisambaza. Thug pia ametuhumiwa kupokea mali iliyoibiwa na inasemekana kwenye video zake za muziki zinaonekana kusapoti mambo haya. Sasa jua linawakia vijana wa Thug na Gunna, maana msako umezidi kuwa mkali ukihusisha kwenye mashtaka ya ulaghai, shughuli za magenge ya uhalifu pamoja na mambo mengine kama hayo. Je, Kim atafanikiwa? Bwana Mambele uko anatumia umaarufu katika kuhakikisha ni support jamii yao. Wewe unatumia umaarufu wako vipi? Tunaangalia wasanii wetu hapa Bongo wanatumia umaarufu wao kwenye mambo mbalimbali yasiyo na maana. Mimi ni msanuaji Samson Kesi, MC Something the Megatron Voice, sauti ya almasi, vidole vya dhahabu. Nakutakia tu usikilizaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Ilikuwa ni Info Package ya 104.6. Nimepewa udhamini mnono kabisa na JSJ College, chuo cha uandishi wa habari kutoka Ilala Bungoni Shamba. Fika pale na utakuwa umetisha kinoma noma. Na kuacha na nyimbo yake Tommy Flavour featuring Tanasha, Numero Uno, na hii ni numero uno ya burudani. Endelea kupigwa upepo wa mawimbi ya burudani pamoja na amani na upendo vizidi kutawala ndani ya familia yako. Asante.
Mwaka 2017 ndio mwaka ambao DJ huyu alitokea kufanya vizuri katika ulimwengu wa muziki kwa kuachia albamu yake iliyokwenda kwa jina la Grateful. Albamu hii ilivunja rekodi ya Billboard na albamu hii aliwashirikisha wakali kadhaa wa muziki ikiwemo Rihanna, Chris Brown, Montana na wengine wengi. Pamoja na sifa kubwa alionayo DJ huyu, ana uwezo wa kuwaleta wasanii pamoja hata kama wasanii hao walikuwa na tofauti zao. Mwite DJ Khaled. Karibu katika DSJ FM 104.6, Niche Noel Msikikali Sospeter. Kipindi 1 ni Top Story na Mr. Story, na leo tutakuletea mambo mbalimbali, na moja story tulionayo inamhusu Nandy, lakini kimataifa pia tumepanda ndege mpaka kule nchini Marekani, tumekutana na DJ Khaled na yeye alikuwa na mengi ya kusema. Twende short break, tunaporudi tutakuwa na mengi. Okay, ebana, unapozungumzia couple zinazopendwa zaidi Tanzania, utakuwa ufanyi kweli kama utakuwa hujatambua couple ya Billnass pamoja na Nandy. Sasa wawili hao walifanikiwa kufunga ndoa na ndoa yao ilikuwa noma, ili vibe kinoma. Moja kitu kilipendwa ni pamoja na performance ya Alikiba ambapo aliimba Ngoma yake kutokea kwenye album ya The Only One King iliyofahamika kwa jina la Utu. Lakini masaa machache baadaye, baada ya harusi, okay, baada ya harusi kuna video ilitrend iliyomuonyesha bibi harusi akimkata jicho mmoja wa watu waliokuwepo katika harusi hiyo. Lakini Nandy akifanya mahojiano na chombo kimoja cha habari aliweka wazi na kusema sababu iliyomfanya yeye amkate jicho namna ile, na aliweka wazi na kusema kwa sababu gauni langu la harusi lilikuwa ni refu, watu walikuwa wakinikanyaga, hivyo yule nilikuwa nikimwangalia vile alikuwa ni mmoja ya waliohusika kunikanyaga, alisema Nandy. Moja kwa moja tukienda nchini Marekani tunakutana na DJ Khaled. DJ Khaled ni DJ maarufu sana anayefahamika kwa jina hilo. Sasa DJ Khaled ametangaza ujio wa albamu yake kupitia ukurasa wake wa Instagram na alianzisha challenge, na katika challenge hiyo watu wa mataifa mbalimbali walihusika, na kinachofurahisha zaidi ni pamoja na Waswahili kuhusika, na hiyo ni baada tu ya siku chache kupita katika maadhimisho ya lugha ya Kiswahili. Hii inaonyesha lugha ya Kiswahili inavyozidi kukua. Ulikuwa na mimi Noel Msirikale Sospeter, na tuko kwenye kipengele cha mwisho cha Imba na Mr. Story. Mr. Story leo naimba wimbo, naimba chorus ya Mario na nyimbo inaitwa Unanionea. Unanionea mwenzako siwezi.
Yeah, since way back until now, mimi naitwa Henry Nyoni almaarufu Official Buzaman behind the MIC hapa DSJ FM 104.6. Kipindi kinaitwa Info Vibe kama ilivyo kawaida, kila ikifika Ijumaa mida fulani hivi ya mchana lazima tupoe, tubonge, tupige story mbili tatu. Leo nataka nikupe ukae kijanja. Hivi ushawahi kujiuliza kwa nini tairi la gari ni jeusi? Kuna material yanaitwa au kemikali zinaitwa carbon black. Haya material ndio yanafanya mpira wa tairi la gari uwe mweusi, yani hata iweje huwezi ukatoa haya, maana ukiyatoa masuala ya pancha chap kwa masuala ya ajali asubuhi tu. Na ndio maana haya material ukiyatoa tu huwezi ukapata tairi lolote la gari ambalo lina rangi tofauti na nyeusi. Kwa hiyo bila ya hivyo huwezi ukapata tairi la gari lilokuwa imara. Tunahitaji carbon black ili kuwa na mpira mzuri wa gari. Hii ni Info Vibe ya DSJ FM. Tupate tangazo fupi, tukirudi nitakupa yale mastori na info zote zinazojiri humu ndani na pay bills, au sio? Yeah, hao wanaitwa DSJ College. Hao ndio wanafanya mimi mundani niweze kuvimba, kutimba, yani ni wake kinoma noma. Wanakwambia di zako nne, ukifika hapo unapata matili yote, unakuwa mnyamwezi mnyama kama mimi, au sio? Diamond Platnumz akiwa zake huko Finland alifanya moja ya interview, na katika interview hiyo alisema mchizi amenunua jet. Nadhani unajua jet ni nini, au sio? Jet ni ndege fulani hivi private. Anakwambia msanii lazima uishi kitaalamu. Na Diamond alisema hayo usiku huo baada ya kufanya interview na mwanadada kutoka katika tasnia ya habari ya nchini Finland. Niambie wewe unahisi ni kweli Diamond kanunua jet au ndo zile trending story? Kupitia namba 0713676633. Let me know. Nikirudi nitapita nazo comment zako. Tupay bills.
2018, 2019 mpaka 2021. Tumetisha.
Yeah, huyu anaitwa Omar Masanyika anasema bwana Diamond namkubali sana, lakini kwenye masuala ya ndege tuache mzee. Huyu anaitwa Jioni ya Leo. Sijui ni nani huyu, lakini ni amejiandika Jioni ya Leo. Anasema Diamond ni mtu mbadi, anamiliki vitu kibao, lazima anunue ndege. Hana baya. Na sasa ni muda wa plus one plus one Marekani, Marekani. Ni muda wa kugonga visa, tunapanda ndege, au sio? Mtu mzima Jay-Z anasema yeye kinoma noma ametisha baada ya kusema.